Naam, katika swali moja tuko na mwigizaji wa kipindi cha Pendo Sita na jina lake kamili ni Riziki Ambrose. Riziki Ambrose anatokea wapi? Mambo vipi lakini kwanza?
Freshi.
Ehe, uko poa?
Yeah, niko sawa.
Unatokea wapi?
Pande za Komarock.
Ehe.
Yeah.
Wewe ni mzaliwa wa Nairobi.
Mi mzaliwa Nairobi. Yeah, nimekulia Nairobi.
Ehe.
Wanasema Bontao.
Ehe.
Yeah.
Na katika mchezo unaonekana ni mtu ambaye kidogo kama ambaye kidogo mnyonge mnyonge, lakini tofauti na hapa. Ni wewe uko hivyo maishani mwako ama?
Hakuna tofauti kubwa.
Aha.
Sita na Riziki wana share some characters but zingine mbali kidogo.
Ehe. Na labda kwa faida ya mtazamaji, tunaona hapa ni natural. Kila kitu.
Yes. This is natural.
Kwa hiyo ni vizuri watu wajue kwamba Riziki Ambrose ni natural, sio wajua Wakenya wataanza kueneza uvumi.
Yes.
Lakini labda pengine kwa wale watu ambao labda ni waigizaji na sana wasomaji habari. Nani ambaye una crush naye? Wasomaji habari wa Kiswahili, wa Kizungu.
Hey, okay. Wa Kizungu. Nimrod Tabu, salimie. Nimrod Tabu. Oh my God.
Na ni kitu gani?
NTV jioni ndio?
Ndio chaguo lako.
Yes, yes.
Ni kitu gani ambacho unapenda kwa Nimrod Taabu? Maana
Yojua Kiswahili tuanzie hapo.
Aha.
And everything. Ako sawa.
Na ungependa kumwambia nini? Maana ameoa, ungependa kumwambia nini?
Ameoa.
Eh.
Asalimie bibi yake, bibi yake ako very lucky and he's a very nice man.
Naam.
Ningependa kumwona in person nimsalimie.
Sasa nitahakikisha amepitisha ujumbe.
Yes.
Nani ndio handsome president Africa?
Eh, bana, mimi ni Mkenya, patriotic. Uhuru. But I'm not going anywhere.
Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru.
Yeah. Siendi mahali.
What makes you say so?
I mean, look at him. He is ever presentable akiwa mahali yoenda vile ananena ni he's more a friendly president kulingana na wale wengine tumekuwa na wao.
Ah. Ah.
And yeah, he's actually, I can say, the best.
Naam, kwa mwelekezi wako na msimamizi wako katika siri ameweza kutuambia moja ambayo tumeweza kujivunia sisi na tukasikia raha kuhusu Sita ambaye pia ni Riziki Ambrose huku nje, ni kwamba tangia kuzaliwa hadi kufikia siku hii ya leo tukikuhoji, haujawahi kujishughulisha na masuala ya mapenzi maishani mwako. Je, aliyotuambia ni ukweli au?
Kwanza nataka kumshukuru na kumwambia vile ananiona. Asante sana. Thank you for your how you see me. Asante sana. And yes, once in a while. Currently hapana saizi, but ndio.
But ushajishughulisha. Thank you so much. Wish you all the best.
Okay, thank you.